Hii hapa sauti ya The Viper MAPI DJ The Supernatural Voice. Twende moja kwa moja hadi katika sehemu ya 23 ya Love and Secret.
Ekmek teknene saygım var. Ama
Okay.
doğru dürüst
Basi alimwambia mimi naheshimu sana kazi yako, lakini kwa sharti moja, kazi yako ina usawa. Kwa nini umewapiga hawa mabinti?
Bunlar sana duygu sömürüsü mü yaptı pilot?
Walinifanya nijisikie vibaya pilot.
ulan bunları yapacak duygu mu bıraktın bunlarda?
Hebu nisikilize. Kwa nini uliwaacha kwa watu wengine mtaani? Na kwa nini hukuweza kuangalia?
İşlerini düzgün yapmadı.
Wamefanya kazi vibaya, ningefanyeje sasa?
Bana şikayet getirdi.
Wateja nalalamika.
Yani onlar işlerini düzgün yapmadı.
Kwa hiyo wamefanya kazi vibaya.
Ama sen düzgün yaptın, öyle mi?
Kwa hiyo ulichofanya wewe ni sahihi.
Ne oluyor pilot?
Wewe pilot, naongea nini sasa?
Ne öğretiyorsun?
Kwa hiyo unataka kunifundisha kazi yangu, si ndio?
Yani işimde gözüm varsa bilelim.
Naona kama vile unaichunguza chunguza na kazi yangu hivi eh? Vedat amuona huyu jamaa mbona anaharibu. Sababu anamjua ndugu yake jinsi alivyokuwa. Jamaa anatabasamu tu, hajui pilot ni hatari kiasi gani. Kaambia Vedat,
Bu adam ne iş yapıyor?
huyu mtu amewafanya nini hawa mabinti?
Demiştir pilot.
Pilot, naomba msamehe, ameongea vibaya tu. Kwanza akaweka shingo vizuri.
Vedat,
Vedat,
bu adam ne iş
nauliza huyu amewafanya nini hawa watu?
yapıyor? Ha,
Anauza wanawake pia. Ah, kwa hiyo ni tabia zake zile.
yani de bana işimde gözün var
Alafu ananiambia mimi nachunguza kazi zake.
bana diyor.
Sasa ongea na mimi.
Ha,
Ongea.
çok özür dilerim.
Ah, samahani pilot, umenielewa vibaya, mimi sikuwa na maana hiyo.
Ne anlam?
Kwa hiyo Blaza Haile alikuwa na maana gani tofauti na hii? Mimi nafanya kazi zangu vizuri tu, lakini
Gayet iyi yapar.
Ben de işimi iyi yaparım.
na mimi nafanya kazi zangu vizuri pia. Tena ninafanya vizuri sana.
İşim senin gibi pislikleri bu dünyada
Mimi sipendi kuona wapuzi kama nyie. Kampa. Pilot, ukiachana biashara mbaya madawa ya kulevya anayofanya, lakini mtu mmoja ana busara sana, ana huruma sana. Shida tu biashara anayofanya, shida kundi analomiliki, lakini zaidi ya hapo ni mtu ambaye anasimama kwenye misimamo fulani hivi, kama yupo aliali hivi.
ceplerine de harçlık koyun.
Wape pesa mabinti waende kwa daktari wakatibiwe, alafu na hii maiti mtaichukua mwende kaitupe huko.
De buradan kaldırın.
Ikram, fanya hivyo basi. Basi Ikram ibidi awachukue mabinti, aliambia wape hela waweze kwenda kutibiwa, na ile maiti ya jamaa ilitolewa nje. Tunarudi kwa Sevda, aliamua ampigie simu Yudavad, rafiki wa karibu zaidi wa Ali, kwa sababu Ali hana simu. Basi Yudavad aliona simu akapokea. Dada Sevda.
Allah.
Alo Hüdaverdi.
Hello Yudavad, najua unataka kumuulizia Mwalimu Ali,
Merak ettin değil mi?
Diyelim.
lakini Mwalimu Ali hayuko na mimi.
Ali hocam iyi.
Mwalimu Ali yuko salama, lakini hayuko karibu yangu, na pia nahisi hata kuwa karibu yako, na ndio maana umepiga simu ili kujulia hali yake.
Ben de onun yanında. Demek ki sen bana soruyorsun.
Lakini hajambo, naona unavutiwa sana Mwalimu Ali, unampenda eh?
İnsan sevdiğini merak
Dur bir dakika.
Hebu subiri kwanza, nini kilichokufanya ujue kwamba mimi nampenda Mwalimu Ali?
Ali'yi sevdiğimi
bilmiyor musun?
Umpendi?
Ama Ali hocamı her
Sababu kila mtu anampenda Mwalimu Ali. Ah, basi sawa Yudavad, tutaongea baadaye.
Tamam Hüdaverdi.
Huyu ndio Yudavad bwana.
Al anneciğim.
Tunarudi kwa Koksali. Nakwambia ndugu yako hajakula tangu jana, Koksal.
Ya dün geceden beri hiçbir şey
Hujakula chochote mpenzi kuanzia jana.
azıcık iyi ver.
Kula basi kidogo.
Yok.
Sina appetite ya kula.
Gözlerinde kan çanağı gibi.
Macho yako yanakuwa mpaka mekundu.
Sen dün gece hiç uyumadın, döndün bile.
Jana hujalala, unajisikia vibaya.
Mi kök?
Twende hospitali basi Koksal.
Bir kere söyleyeceğim.
Hivi nikwambie mara ngapi kwa mimi sitaki kwenda kwa hospitali? Mimi najisikia vizuri. Sitaki kwenda huko, nielewe basi. Basi sawa mume wangu.
İşe kaç.
Ya mimi nawahi kazini.
Ben seni.
Ngoja nikusindikize mwanangu. Mama, kwani baba ana tatizo gani? Mbona yuko hivi? Shh, kaa kimya, usiongee chochote, tunamjua. Oh dada.
Günaydın canım.
Habari za asubuhi, habari za asubuhi.
Bir restoranda işin
Unaenda wapi? Naenda restaurant dada.
Kaçtım ben, görüşürüz.
Bak geç kalma.
Kwani baadaye basi. Basi sawa, kuwa mwangalifu.
Anne.
Zamanında
Sawa mama, baadaye.
Günaydın babacığım.
Habari za asubuhi baba.
Kahvaltını et anneciğim.
Kaa chini basi unywe chai binti yangu.
Anne Tuğçe kal.
Hapana, Tuğçe amenisubiria nikanywe chai kwake.
Ne dedim Sevda?
Nilikwambia nini Sevda?
Ne dedim baba?
Nini tena baba?
Ali Hoca ile bir daha
Uliniambia nisionane na Ali. Ndiyo.
hallederler diye Tuğçe ile.
Kwa sababu naenda kwa Tuğçe au kwa sababu anakaa mtaa mmoja? Nisiendi kwake, naenda kwa Tuğçe. Basi ilibidi Sevda aondoke. Anaenda kwa Tuğçe.
Köksal.
Tuğçe na Ali wanatazamana nyumba zao.
Ne kızım neler oldu biliyor musun?
Sio hivyo basi mme wangu.
Ya gerekirse görüşmeyecek.
Wewe na kilichotokea. Anaenda kwa Tuğçe, kuna umuhimu gani wa kwenda huko? Wakati eneo hilo ndiko aliko Ali. Basi ilifika kwa Tuğçe, ilikuwa na muda wa kula chakula.
Meraktan anlatsana olduğunu.
Rafiki yangu, kama upo kwenye mawazo hivi.
Bugün hiç eve Nereye gitti acaba?
Vipi, umemuona mwalimu Ali leo? Nimepita eneo lake sijamuona.
Nereden göreceğim ki? Ben hiç evde.
Mimi sijamuona, muda wote nipo ndani tu, kwa hiyo sijaonana naye.
Yok artık Sevda.
Unataka kuniambia ulienda kwa Ali? Ulienda muda gani?
Hocaya.
Hiç ya. Öyle.
Nilipita tu, nilivyomwangalia sikumuona. Lakini sikukusudia kwenda kwake.
Ne getirdim bu arada?
Nilikuwa naleta nguo hizi, akamwambia hamna, tulia, hebu achana kwanza na nguo.
Anlat bakayım ne yaptın?
Hebu niambie kitu. Niambie chochote kuhusu Ali.
Asıl sen anlat.
Wewe ndio unatakiwa uniambie.
Bu kadar hiç bahsetmedin.
Kwa nini hukuniambia kwamba Ali anaishi mtaa huu miaka yote?
Oturuyor.
Ha?
O ne demek şimdi?
Una maana gani?
Sen benim şu gözlerimin içine bir baksana.
Niangalie usoni. Nikiangalia kwenye macho yako naona kama vile kuna kitu kimetokea kati yako na Ali.
Şaka.
Hapana, sio hivyo Tuğçe.
Yok yok, hiç inkar
Hapana, usikatae bwana.
sen bu adamla.
Anakuvutia eh? Unampenda.
Hayır, ne yaptı da seni etkiledi anlamadım.
Hivi amefanya kitu gani ambacho alichofanya mpaka kinakuvutia zaidi kwake?
Kayıp kardeşinden de bahsettin mi?
Amekwambia habari ya kakake aliyopotea?
Acıların çocuğu edebiyatı falan.
Story fulani.
Biliyorsun ki kayıp kardeş.
Wewe umejuaje kuhusu habari ya kakake?
Ben...
Kuna mtu alikuwa anazungumza, nilimsikia.
Aa.
Kwani sio kweli?
Yok kuzum. Doğru.
Kaambia hapana, ni kweli mpendwa.
Evinde bir tane kar küresi vardı. Ben de yanlışlıkla
Kuna tufe fulani vila theluji. Kwa hiyo amenilivunja.
küreden
Nilivyolivunja aliweza kunielezea kila kitu kuhusu kakake aliyepotea.
o küreyi saklamış işte.
Kakake kati anapotea aliondoka na tufe kama hilo.
Nasıl yani?
Hivyo tu.
Bulacakmış ki onu da.
Kardeşim
Sasa atampataje kwa kutumia hilo tufe?
derken
Sevda akawa anakumbuka jinsi Ali alivyomwambia.
sadece kendini almış yanına.
Anaambia Suleiman alivyoondoka aliondoka na tufe ila theluji.
İnandım. Onu buldum.
Kwa hiyo nahisi nitamtafuta kupitia ili tufe.
Diyecektim ki bak
Nikimuona nitamwambia, angalia,
kar küresi.
Sevda.
hili ni tufe ambalo alitupa mama. Sevda, unawaza nini?
Daldın. Anlat hadi.
Niambie basi. Okay, nitakwambia.
Şimdi bu küre zamanda kardeşinde de
Alisema kwamba kakake pia ana tufe kama lile ambalo mimi nilivunja.
Gel. Ben kızmaya gidiyorum.
Yare, mimi naenda kumwangalia huko nje.
Eğer o adamla görüşmeye gitti.
Yaani naamini huyu lazima ataenda kukutana na yule mtu.
iyi değilsin.
Köksal, lakini unajisikia vibaya. Unaenda wapi tena?
Keşke be Aylin.
Hapana Yare.
Keşke.
Hapana, siwezi.
Kurtulursunuz ben de.
Ni lazima niweze kuwasaidia.
Nasıl söz?
Maneno gani unaongea lakini? Köksal, subiri basi.
Dur.
Subiri Köksal. Twende wote.
Başka?
Kingine niambie.
İle ilgili?
Kitu kingine ambacho unajua kuhusu Ali. Hamna, sijui kingine zaidi ya hiko. Lakini kwa nini unataka kujua sana kuhusu Ali?
Bu kadar çok soru sor.
Aa.
Unanishangaza?
Ay, niye soracağım canım ya?
Hapana, mimi nimevutiwa, tunataka kufahamu.
Hadi ben kalkayım da hazırlayayım.
Basi sawa, ngoja nikajiandae tuondoke.
Acele et, kuaföre gideceğiz daha.
Fanya haraka, nataka tuende saluni.
Saat kaç?
Saluni saizi asubuhi yote hii. Basi Tuğçe baada ya kupata ombea fulani, kumbuka saizi Tuğçe ni papeti wa Uygar. Aliingia chumbani na kujifungia mlango, lengo apeleke taarifa kwa Uygar.
Uygar Bey.
Kaambia Uygar,
Sevda ile konuştum.
nimeongea na Sevda, ameniambia kila kitu.
Tamam Tuğçe, tamam.
Basi vizuri Tuğçe, nitakupigia baadaye.
Ben seni.
Alienda moja kwa moja hadi kwa anko mjomba wake.
İle ilgili
Niambia nimeshapata kitu kingine kuhusu Ali, kuhusu kakake aliyepotea.
Tugche anaangalia nje. Sevda anaangalia nje, anajua pengine anaweza kumuona Ali.
Kızım?
Mrembo vipi?
Hazır mısın? Hazırım.
Hauko tayari?
Eşyalarım da burada kalmıştı.
Vitu vyako hivyo uliviacha hapa.
Ben de bunları vereyim şimdi.
Sawa, na wewe chukua hizi hapa vya kwako nimekuletea.
Bu arada
Lakini nahisi saluni itakuwa zimefungwa saizi.
iki sokak ötede.
Hapana, kuna saluni fulani iko mtaa wa pili hapo.
Ay süper.
Kunakuwa hakuna foleni sana. Basi sawa, twende. Ilibidi warembo wawili waongozane waondoke.
Ile kardeşini bulacak demek.
Kwa hiyo atampata kaka yake kwa kutumia lile tufe la theluji.
Ne işimize yarayacak amca?
Lakini hii inatusaidia nini sasa?
Ali karanlıkta bile görebilir.
Unajua Ali licha ya kwamba anaona usiku, lakini inapokuja swala la kaka yake basi anakuwa ni kipofu.
Konusu kardeş
Anapomkumbuka tu mdogo wake Suleiman anakuwa ni kipofu kabisa. Kwa hiyo nitamwangamiza kwa udhaifu huo huo.
bitireceğim. Ali'yi öldürmekle bitmiyor.
Lakini hii inatosha kweli kumuua Ali?
Devlet bunu bizim yanımıza bırakma.
Lakini kumbuka nchi haitatuacha.
Kullanmamaları gerek.
Pindi tutakapomuua atatufuatilia. Kwa hiyo lazima tumuue kwa akili, tusijulikane kama ni sisi.
Bu iş için
Basi tumtumie pilot.
azmettirici.
Tumtumie pilot aweze kufanya hiyo shughuli.
Arasındaki husumeti herkes biliyor.
Unajua kila mtu anajua mahusiano yao.
Herkes inanır.
Kila mtu anajua
Neymiş aralarında?
wana mahusiano gani kwanza.
Ali mahallesinde uyuşturucu
Kwamba Ali huwa anamzuia pilot asiuze madawa ya kulevya mtaani kwake. Kwa hiyo tukimtumia pilot itakuwa vizuri zaidi.
Mahallesine pilot için çalışan bir
Tunatakiwa tumtumie Ali. Tumtumie pilot na ili aweze kumwangamiza Ali.
Ali ile takıştırırsak
Itakuwa vizuri kama tukifanya hivyo.
öldürüp
Na ikiwezekana tunaweza tukawaua wote wawili.
verebiliriz.
Kisha tukasema kwamba waliuana.
buldum.
Nishapata mtu. Nani?
Sinan
Sinan. Mzee akashtuka.
kardeşi.
Kakake Sevda.
Sen neyim?
Kwa hiyo unataka kumuua kaka wa mpenzi wako?
Sevdiğin öldürteceksin.
Uko sawa kweli girl?
Sevda'nın
Akaambia nataka Sevda amchukie Ali.
nefret etmesini istiyorum amca.
Yaani nitafanya kila njia mpaka amchukie Ali. Kwa hiyo kuna mipango ambayo wanapanga hapa. Wanataka wamuhusishe Sinan.
Hepsi tamam da
Akaambia hiyo iko sawa.
Sinan'ı Ali'nin mahallesine göndermeyi kabul edecek.
Kwa hiyo kama pilot atamtuma Sinan aende kule, itakuwa rahisi zaidi.
Bana can borcu var.
Unajua pilot ana deni la maisha kwangu. Kwa hiyo lazima atakubali.
Hadi
Basi fanya hivyo.
bu işi yapması için ikna et.
Wewe mwambie pilot afanye hiyo jambo, alafu vingine vyote niachie mimi nitavipanga.
Köksal. Köksal.
Köksal, Köksal, subiri basi mme wangu.
Ben dönelim.
Unaenda wapi turudi?
Sen dön Hayriye.
Rudi area.
Gidelim benim tepe durma ya.
Niache bwana. Kwa lazima unifate. Mimi siwezi kuliacha hili. Basi wakati anaenda mbele, walimkuta Tugche yuko na mtoto wao Sevda. Akamwambia si unaona?
Günahını aldın. Boşu boşuna.
Yuko na Sevda, wala hajaenda kwa hiyo Ali.
İşte bak.
Tumesumbuka bure tu hadi huko. Lakini mzee anaangalia pembeni anamuona Ali yule. Sevda alipomwona Ali, anavurugwa. Ali amesahau kwamba babake alimzuia.
Ali.
Babake anashuhudia Ali. Mzee akaja akajibana pembeni.
Selam.
Salamu, habari? Ulikuwa wapi?
Diyeceğim de biraz alışveriş yaptım.
Akamwambia nilienda na sasa hivi naenda kwa Faza Tugo.
Sen?
Watu wanamwangalia Ali. Da, Ali mbona anaharibika siku hizi? Ulipitia store kwangu? Akamwambia hapana.
Ben
Nilikuja kwa rafiki yangu Tugche.
geçerken de seni göre...
Lakini nilipita pia, lakini sikukuona.
Bugün nasıl oldu bu arada?
Lakini mkono wako unaendeleaje?
İyi misin?
İyiyim.
Akamwambia mkono wangu mimi uko salama.
Osman yaptı bugün.
Alikuja Diogo alifunga bandage. Kwa hiyo uko vizuri. Nini?
Nerede yaptı pansumanı?
Alikuja kufunga bandage, alikufungia wapi? Sijakuelewa.
Evde mi?
Alikufungia nyumbani au pharmacy?
Değil mi?
Eczanede.
Nilienda pharmacy, alinifungia pharmacy.
Niye sordun?
Kwa nini umeuliza? Hamna.
Sordum.
Nimeuliza tu.
Köksal.
Köksal.
Hocam.
Mwalimu.
Ben de seni arıyordum. Sevda abla.
Sevda alikuwa anakutafuta. Alinipigia simu, alisema na shida na wewe. Akamwambia Yudavad.
Karşılaştık.
Tayari tushakutana, kwa hiyo huna haja kuzungumza tena.
Değil mi?
Hakuna haja kuzungumza hayo.
Sen niye aramıştın beni?
Ni kweli ulinitafuta?
Sevdiği için.
Alafu pia amesema nakupenda. Ndio. Sevda huyu kweli kichawi.
Saçmalama Hüdaver.
Mimi sijaongea hivyo Yudavad bwana. Vipi lakini? Anachomoa nyaya.
Çocuk düşeceksin.
Utadondoka, subiri.
Basi akaenda kudandia gari na yeye.
Ne yapıyorsun? Düşeceksin.
Nimeshakwambia akili za Yurdavadi zikoje. Yurdavadi utadondoka bwana. Yurdavadi anafurahi kweli kweli yani. Cheka sana.
Sevdacığım.
Sevda, tunachelewa saluni.
Kuaföre gideceğiz.
Fanya haraka tuondoke basi.
Ben sizi meşgul etmeyeyim daha.
Basi sitawachelewesha sana. Ngoja mimi niende.
İyi günler.
Kuwa na siku njema basi. Koksal anashuhudia, anaona kila kitu. Sijui atamfanya nini Sevda hapa. Ali,
Görüşürüz.
baadaye basi. Okay. Okay, na hapo tunakamilisha sehemu ya 23 ya Love and Secret, na hii hapa ikiwa The Supernatural Voice, sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, mwenye nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness 0713098636. Basi nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi TZ.